Shalom, shalom kaka na dada kutoka mataifa tofauti. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye imempendeza mimi na wewe tuweze kuifikia siku ya leo, ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2023, ikiwa ni siku tena ambaye inaanza wiki hii, na ndio maana tuna sababu ya kumshukuru, maana tukuwa bora zaidi kuwazidi wengine ambao hawakuweza kuiona siku ya leo. Kuna ambao tumepewa taarifa kutoka mataifa tofauti. Kuna ambao tulikuwa tunapenda tubakie pamoja nao, tubakie tunaishi pamoja nao katika ulimwengu huu, lakini hakuwezekana. Tulikuwa tunawapenda na wenyewe walikuwa wanatupenda, hawakupenda tuweze kutengana, na sisi hatukupenda kuweza kutengana. Lakini tu kwa wale tunaoamini tunajua kwamba ulimwenguni sio kwetu. Hapa tulipo, kama ninavyo kila mara ninaukumbusha, mimi na wewe ni wasafiri. Na ndio maana mtoto wa Mungu, wakati basi tunabakiza kuisha pa ugeneni, tutende mema, tujitoe kwa Bwana, tujaribu kutenda mema, tujaribu, na yeye atatuwezesha katika safari yetu ya kuelekea kwake. Basi mtoto wa Mungu, siangalie cheo uko nacho. Ninakualika tuende mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu wetu anaoishi. Tumwambie Mungu unaishi, na tumwambie asante, tumwambie ni umefanya ili tuweze kuwa hivi tulivyo siku ya leo. Karibuni mtoto wa Mungu, tuungane tuende kumwambia asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu hatuna budi ya kusema asante, maana mkono wako ni mkuu sana, matendo yako ni ya ajabu. Hatuweze kuyasema, maana matendo yako hatuweze tukayasema tukayamaliza unaotutendea. Kuiona siku ya leo, kupumua hivi tunavyopumua ni kwa neema tu. Wengi zaidi walipenda kupumua kuiona siku ya leo, lakini tayari wamegeuza majina na kuitwa marehemu. Baba, mimi na msikilizaji wangu tumetoa nini? Tulikuwa bora zaidi, kuna kitu tumetoa, ila ni kwa neema tu, ni kwa rehema zako, ni kwa upendo wako. Kuna ambao unatamani tuweze tuyakamilishe kwanza hapa duniani. Basi tuongoze, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako. Bora ukainuliwe nasi tushuke, bora ukaongezeke nasi tupungue. Basi na wiki hii tunaiweka mikononi mwako, tunakutukuza, tunasema asante kwa yote unaotutendea, tunayoyafahamu na tusiyoyafahamu. Kuwa hivi tulivyo ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako. Hatujawazidi wale walio hospitalini, hatujawazidi hao wanaolala vitandani, hatujawazidi hao wako wanalia katika muda nasi wanatoa machozi, hatujawazidi, ila tuko hivi tulivyo ni kwa upendo wako, ni kwa neema na fadhili zako. Na ndio maana tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tunaomba rehema, tunaomba tuoshe, tutagase. Binadamu akisema hana dhambi anakufanya kuwa mwongo. Na ndio maana tunasema tazama matendo yetu, mawazo yetu, maana tunaishi katika ulimwengu umejaa uovu, umekuwa Sodoma na Gomora. Tazama mafikiria zetu, kutazama kwetu, mawazo yetu, tazama matendo yetu, tazama kuwajibika kwetu. Tazama Bwana Yesu, kulala kwetu na kuamka kwetu, kukaa kwetu na kusimama kwetu, kusema kwetu na kunyamanza kwetu. Utuoshe na ututakase, utusafishe kwa damu ya thamani ya mwanako Yesu Kristo, kwa damu ya upatanisho, damu ya mwanako Yesu Kristo, kwa damu iliyomwanguka Kalvari, ikamwanguke tena kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike, ikamwanguke tena kwa ajili yangu, ili niweze kupata kibali maalumu, nije mbele zako bila kuwa na lawama, ili shetani asipate neno lolote kunishtaki, ili niweze kumshtaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa rehema zako, asante kwa umetupa kibali, asante. Basi niko mbele zako, sio kwamba mimi nionekane Jehova Jire, ila ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ili uongezeke nami nipungue. Ni heri mimi nishuke na uinuliwe, ni heri uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi basi, achia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa kipindi cha leo, akaratibu kipindi hiki na kamratibu msikilizaji wangu. Tafadhali Bwana Yesu, njoo ndani yangu, chukua nafasi ndani ya moyo wangu, njoo ukanitumie kama chombo, wewe mwenyewe ukazungumuze, jifiche ndani yangu, uzungumuze na mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu uko mahali hapa, na malaika wako wako mahali hapa, na waachilia wazunguke na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo, ili neno la leo limutie nguvu, liweze kumfariji, liweze kumuinua imani. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Na ndio maana wako uko mahali hapa, basi Ibilisi anakimbia. Na ndio maana katika muda na saa hii ninaamuru Ibilisi kasikie na utawala wake wote. Hana na mamlaka wala hana uwezo wa kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumuzuru msikilizaji wangu mahala alipo, kwa kuwa muda huu na saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zake zote ribakata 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 zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kuko mahali hapa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini. Sema amina, amina, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye amenipa nafasi hii. Naamini kwamba wiki iliyopita niliongelea zaidi maneno mawili. Nilipoongelea nikasema kwamba inatupasa kuomba bila kukata tamaa, hata tunapita katika magumu, katika matatizo, lakini tunajua kwamba Mungu akasema kwamba hataacha kuwajibu watoto wake wanaomuomba usiku na mchana, wanaomulilia. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Nikasema tena, nikaongelea tena juu ya kuwa huru, maana tukijua ukweli Mungu atatuweka, tutakuwa huru katika yeye, tukijua ukweli. Lakini siku ya leo nataka tena niendelee kuongelea kujua kumtambua Yesu, kumjua Yesu ni nani. Huyu Yesu tunaomkiri, tunaona kwamba ni nani tunaomkiri, tunamuelewa kabisa. Huyu tunaomwamini tunamuelewa kabisa, au tungali na mashaka? Na ndio maana tunakuwa katika changamoto na tunakata tamaa. Tunaona kwamba ulimwengu umetuangukia, tunaona kwamba dunia imetuangukia, tunakosa sehemu ya kwenda, tunakosa sehemu wa kuita atusaidie. Karibuni basi katika ujumbe wa leo unatoka katika Injili takatifu ya Luka sura hiyo ya 9. Ninapenda nisome mstari wa 18 hadi wa 20. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, Petro anamkiri Yesu kuwa ni Kristo. Siku moja Yesu alikuwa na sali peke yake na wanafunzi wake walikuwa karibu. Basi akawauliza, watu wanasema mimi ni nani? Nao wakamjibu, wengine wanasema kuwa wewe ni Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine mmoja wapo wa manabii wa kale ambaye amefufuka. Hapo akawauliza, na nyinyi je, munasema mimi ni nani? Petro akajibu, wewe ndiyo Kristo wa Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili.
Tunasikia kwamba Petro akajibu, wewe ndiyo Kristo wa Mungu. Wewe ndiye Kristo wa Mungu. Wewe unajibu nini leo utakapoulizwa? Unaomkiri unamfahamu? Unaomwamini unamfahamu? Au ninaingia kanisa tu, nimefanya naingia kwenye zebebu tu, nimefanya kama desturi, kitamaduni, maana yake mazoezi traditionnel, ni lazima nifanye, niende kanisani, ni lazima niende kwenye jumuiya ndogo ndogo, ni lazima niende kwenye kikundi fulani niweze kujificha na mimi niweze kujua kwamba ni Mkristo ninaendelea. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Kuna ujumbe leo nataka kukusaidia neno, nataka kukusaidia ili uweze kumkiri unaomfahamu kama Petro alivyomkiri kama Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Maana Yesu aliwatazama, aliwaangalia, aliwaona, anachowafikiria. Na leo anajua fikiria zangu, ananitazama, ananiona, anakutazama, anakuona baba, anakuona mama, anakuona kijana, wewe binti. Lakini anataka kuulize kwamba wewe kwako wewe unasema kama mimi ni nani? Anakuuliza, anataka kuulize unanifahamu? Inawezekana uko katika tabu, inawezekana uko katika shida, inawezekana katika muda na saa hii unaona kama ulimwengu umekuangukia, unaona kama dunia imekuwa ndogo kwako, unaona kwamba unakosa ukimbilia. Lakini Yesu anakuuliza, kwangu unanifahamu? Unajua kama mimi ni nani? Anataka kuulize yule ambaye unamkiri, yule ambaye unamwamini, yule ambaye unasema tumsifu Yesu Kristo, jina la Yesu ipewe sifa, Bwana Yesu asifiwe, au salamu aleikum, na mambo mengi na mambo mengi zaidi. Ni nani? Ni nani ambaye unamkiri, unamfahamu, ambaye unamkiri? Ndugu zangu wa kaka na wadada, natamani tumwelewe tunaomkiri. Natamani tumwelewe ambaye tumekubali kumkiri na kuweka matumaini yetu. Natamani tumfahamu, tumjue huyu Yesu wa Nazareti ambaye amekufa msalabani, huyu Yesu wa Nazareti ambaye amechomwa mkuki. Inawezekana kweli unaingia unafanya kila kitu, lakini bado hujamfahamu. Lakini wakati wa taabu, maandiko matakatifu yanatuambia ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12, heri anaobakia mwaminifu wakati wa majaribio. Maana anaposhinda, maana yake anapofaulu atakuwa kiroho. Maana yake tunapojaribiwa ndipo tunakuwa kiroho. Haleluya! Kabla hujajaribiwa, hujapita katika majaribio, itakuwa vigumu kuelewa kama Yesu anatenda. Itakuwa ni vigumu kuelewa kwamba tuna Mungu. Kuna ambao wanaosikia ujumbe huu wanamwambia Mungu, wanasema asante Bwana, asante Jehova. Wanamwambia asante. Maana yake wanaelewa ambapo amewatoa. Maana yake wanaelewa kwamba kuna wakati amewasaidia. Kuna wakati walikuwa wamesema kwamba inakwisha, dunia imewaangukia, lakini akasema wanangu, ninakuja kuwasaidia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Ndugu yangu, watoto wa Mungu, wa kaka na wadada, tunasikia Yesu anawauliza wanafunzi wake. Alikuwa amemaliza kusali, alikuwa na sali, lakini akawauliza watu wanasema kwani mimi ni nani? Na hawakukawia kumjibu, wanamujibu, wakamjibu. Nao wanajibu. Wengine wanasema kuwa wewe ni Yohane Mbatizaji, wengine wanasema kuwa wewe ni Eliya, wengine wanasema kuwa wewe ni mmoja wapo wa manabii ambaye amefufuka, ambaye amefufuka. Lakini pale na wenyewe wote sio kwamba alikuwa wanamfahamu, Angeuliza mmoja kwa moja, akimweka faragani, niambie, kuna ambao wangekosa, wangesema kitu kingine, wangekosa kumwelewa, na tena wanashinda pamoja, wanakula pamoja, wanatembea pamoja. Na ndio maana kama sisi, inawezekana unaingia kanisani, inawezekana unaingia kwenye ibada, unaingia kwenye madhehebu, unaingia kwenye vikundi, unaingia kwenye jumuiya ndogo ndogo. Inawezekana au ni mtumishi, lakini bado hujamuelewa na ambao unamtumikia na bado hujamfahamu. Lakini na ndio maana ulimwenguni umekuwa na changamoto katika siku hizi, na ndio maana ulimwenguni umekuwa na majaribu zaidi katika nyakati hizi. Na ndio maana Mungu anapenda, anasema kwamba anapenda wale wanaomupenda. Na lakini katika ukisoma kama anaendelea tena kusema kwamba wakati unakuja wanaomwabudu watamwabudu katika roho na ukweli, na hao ndio anawatafuta, na hao ndio anafutafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Mtoto wa Mungu, ni muhimu zaidi kuelewa au kutambua yule ambaye unamukiri, yule ambaye umemwamini. Haleluya. Siyo binadamu. Nataka nikwambie kwamba hatuwezi kumfananisha na manabii walio wa kale, hatuwezi kumfananisha na Eliya. Eliya alitenda miujiza nyingi. Hatuwezi kumfananisha na Musa. Musa alitenda miujiza, alitenda hata miujiza mbele ya Farao, miujiza 10 ambayo aliamuriwa na Mungu. Hatuwezi kumfananisha na Yoshua, hatuwezi kumfananisha na Abrahamu ambao ni baba wa imani, ambao tunamkiri ni zaidi ya hao, kwa kuwa yeye ni Mungu. Yesu ni Bwana mabwana. Yesu leo ukimwelewa na ukimtambua, ukimwelewa ukimtambua, hautakuwa na hofu. Niliwahi kusema hata washirikina utaogopa, maana ukitambua yule ambaye unatembea naye, ambaye iko ndani yako, ambaye amekubali kufa kwa ajili ya wewe, ambaye amekubali kufa kwa ajili yangu, ambaye ninatembea pamoja naye leo, hata nikipita kwenye changamoto, hata baba, mama, binti, huku nasingiziwa, wanakusingizia, wengine wanataka, wanasema wakufukuze kwa sababu naitwa tasa, uondolewe. Wengine wanakusingizia kama we ni mchawi, na tena we sio mchawi, na wengine wanakusingizia mabaya, na we unaendelea kulia, unaona kwamba kwa sababu naendelea kupromosha mimba, mimi sitapata mtoto, maisha yangu sitapata mtoto kwa sababu nini? Mimi ni tasa. Au na wengine wanakuambia tayari wewe huwezi kupata, kwa sababu bado. Nataka uelewe ambaye unamkiri, nataka umuelewe ambaye unasema Bwana Yesu. Unapomwita Yesu, unaelewa ambaye unamwita. Unaposema katika jina la Yesu nimeomba, unaelewa ni katika jina gani ambayo umeombamo, ni jina gani, lina mamlaka gani hilo jina ambalo unalitukuza, hilo jina ambalo unaombamo, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaelewa mamlaka na nguvu vilimo ndani ya jina hilo. Nilisema wakaka na wadada, mimi ninakwambia mimi ni binadamu. Nilisema mimi ni chombo tu, na ndio maana ninasema Yesu karibu ndani yangu. Jifiche ndani yangu, kaongee na watoto wako, uzungumze na kaka na dada. Lakini mimi ni binadamu. Ninasema na tena usiweke matumaini kwangu, na ninakushauri usiweke matumaini kwa mtumishi fulani, mtumishi yoyote. Hata hatunaona anatendeka miujiza namna gani. Usiweke matumaini kwa binadamu, usiweke matumaini kwa mtumishi, lakini nakwambia kwamba mimi nakuelekeza unapoweza kuweka matumaini Yesu wa Nazareti. Yeye hafeke, yeye hafe, yeye habadilike. Maandiko yanasema kwamba chini ya jua hatujapewa nabii gani, hatujapewa mtumishi gani, lakini chini ya jua, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, chini ya jua binadamu hajapewa jina lingine ambao anaweza ukombolewamo, ambao anaweza kupata wokovu, ambao anaweza ujibiwamo, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti peke yake, jina la mwana wa kondoo, mwana wa Mungu ndio tumepewa, na ndio jina ambaye habadilike, ambaye haishiwe na nguvu, ambaye hafe, yeye haishiwe na nguvu.
ambaye ni mnyenyekevu, ambaye ni mtulivu, ni Yesu wa Nazareti. Naomba leo weka mahitaji yako mbele ya Yesu. Mkabidhi Yesu, weka shida zako. Haya ambayo unaona ni manani, haya ambayo unaona ni milima, haya ambayo unaona imekuwa dunia imekuwa ndogo, unakosa sehemu ya kujificha, kwa sababu wengi wanakuambia. Na kama ninavyosema, kuna watu wanakuambia familia imeamuru, inasema nifukuzwe kwa sababu nimemaliza miaka 5 sijazaa, sijapata ujauzito. Lakini nataka nikwambia, endelea kuangalia ndani ya Yesu. Wakati atapokujibu, na watajionea kwa macho, wataaibika, wataona aibu, wataona kwamba kuna Mungu wa Israeli, kuna Mungu wa Israeli. Mungu aliongoza wana wa Israeli kwa mkono wenye nguvu. Ni Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Utakapoelewa na imani yako itakuwa, maana utakapotambua ndugu yangu ambaye tunamkiri ana nguvu namna gani, ambaye ametoka damu na maji, ambaye ametoka damu na maji, utaelewa na imani yake itaongezeka, na utaendelea kuwa imara, na utajua na kutambua kwamba maana yake ambaye amesema katika kitabu cha Injili takatifu ya Yohani sura ya 16:33 asema ulimwengu mtapata tabu, mtapata tabu. Nimeambia hayo ili muweze kuyafahamu. Ulimwengu mtapata shida, mtapata tabu, lakini jipe moyo, maana nimeushinda ulimwenguni. Nimeushinda ulimwengu. Yesu ameushinda ulimwengu. Yesu ameushinda ulimwengu. Unaamini hilo? Kubali kuweka matumaini kwake. Kubali kuamini, usikate tamaa tena. Ikiwa kunatenda vema, endelea kutenda vema. Ikiwa kuna watembelea wagonjwa, endelea kuwatembelea. Ikiwa kunaamka kuomba usiku wa manane, endelea kuomba, endelea kusimama. Ikiwa kunaomba na kufunga, endelea kufunga. Ikiwa kunamaliza wiki unafunga, unamaliza masiku kadhalika unafunga na kuomba, endelea kuomba na kufunga. Ikiwa kuna wajali wa yatima unawasaidia, endelea kuwasaidia, usichoke. Ikiwa kuna wasaidia wajane maskini wenye matatizo, endelea kuwasaidia, usichoke, maana msaada wako sio wa bure katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa kunaunga Injili, endelea kuiunga mkono. Ikiwa kunaunga mkono kanisa, endelea, maana kazi yako unayoifanya siyo ya bure. Haijaishi unapita katika magumu, haijaishi muda mdogo katika majaribio. Hayo ni majaribio yanayopita, hayo ni majaribio ya muda. Endelea kuangalia imani. Najua Yesu anakuwazia mema, Yesu akuwazie mabaya, kwa sababu umemchagua, umekubali kuwa kama na Petro, umekubali kusema waziwazi. Haijalisha wengine wana mashaka, haijalisha wengine bado hawajaelewa, lakini we unakubali kusema, unakubali kuwa kama Petro. Petro akajibu, wewe ndio Kristo wa Mungu, wewe ndio mwana wa Mungu, wewe ndio mkombozi wa ulimwenguni, wewe ndio tulikuwa tumesubiria. Na wewe subiria katika yeye. Mtoto wa Mungu, ninaomba ya machache akae pamoja na wewe. Ninaomba ya haya machache kusaidie, imani yake kakue, maana ambapo ulikuwa umezama, basi mwambie Yesu na kumbuka, umwambie Yesu, naomba kweli niguse tena, maana nilikuwa nimejisahau, nilikuwa nimeishiwa na nguvu, nilikuwa nafikiri kwamba inakwisha, lakini naomba niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Ninaomba Mungu akuguse siku ya leo. Ninaomba Mungu akikugusa siku ya leo, akikugusa siku ya leo, hakika utakuwa salama. Maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika. Ninatamani Mungu akuguse kabisa, akuguse siku ya leo. Mwambie niguse, na ukinigusa tena, na ukinigusa, na ukinigusa maisha yangu yatabadilika. Unakubali kumwambia Mungu niguse. Unakubali kumwambia siku ya leo niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Utakubali kumwambia. Kubali leo umwambie Yesu anahitaji kukusaidia. Yesu anahitaji kubadilisha maisha yako. Anahitaji kubadilisha maisha yako kama ukikubali. Unakubali mtoto wa Mungu kumwambia niguse tena, niguse tena, na ukinigusa leo nitakuwa salama. Unakubali. Kuna wakati kweli unafika katika Unaona kwamba sijui nifanye nini, lakini ndio maana ninakwambia kwamba huyu Yesu haiko mbali, haiko mbali, na anahitaji kusaidia, anahitaji kusaidia. Namwambie Yesu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama, nitakuwa salama. Tunaenda kuomba. Basi ikiwa ni mgonjwa, naomba shika mkono, weka mahali pale unapouma. Unaamini kama huyu Yesu anaweza kukugusa leo, bila kuangalia ni magumu, ni magonjwa, umemaliza muda. Unaenda usema, oh, nimegusa mara nyingi, mbona sijapona? Unakubali kuwa na usubiria, unakubali kuwa na uvumilivu na kusubiria saa yako. Hiyo siku ambayo hujapona, amepona wengine. Hiyo siku ambayo amewagusa, amegusa wengine, na wewe unasubiria muda wa kwako ujibiwe. Mbona sijaolewa? Ameolewa wengine, na unasubiria wakati wako wa kuolewa kwako, unasubiria wa kwako. Mbona sijaoa? Unasubiria Mungu akuwezeshe na wewe uowe, akupe wa kwako, akuwezeshe uchume. Mbona sijapata kazi? Unakubali kusubiria muda wako. Wengine wamepata kazi, lakini unakubali kusubiria muda kazi yako ambaye Mungu amekuwekea, na mambo mengine kadhalika. Ikiwa ni mtoto wako na muongoza, muguse, weka mkono wako wa kulia juu yake. Ikiwa ni ndugu yake ambaye unamuongoza yoyote, ni rafiki, naomba weka mkono juu yake na uombe pamoja nami. Nimwambie Yesu, ukimgusa leo atakuwa salama, na leo magonjwa yatatoweka. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristu wa Nazareti, hakika hakuna Mungu mwingine aliwahi kuwepo, hakuna Mungu mwingine ambao yupo, hakuna Mungu mwingine atakapokuwepo, ila ni wewe peke yako Jehova Jire, ni wewe Yawe Adonai Eshidai. Tunakutukuza. Ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike mahali popote alipo, anaosikia ujumbe huu, na ujumbe huu ukaenda kuwajibu kwa maisha yake, kuwajibu kwa mahitaji yake. Ninasema asante Yesu, maana ninajua uko mahali hapa kwa ajili ya kumhudumia mtoto wako wa kiume na kike, ambaye analeta moyo wake, ambaye analeta imani yake, ambaye analeta magonjwa yake, magonjwa ya kiroho na magonjwa ya kimwili, lakini anasema ukimgusa leo anaweza kuwa salama. Ukimgusa leo atakuwa salama, atakuwa salama. Nami ninakuomba Bwana, maana niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu mimi, ni kwa ajili wewe uongezeke nami nipungue, ni kwa ajili wewe uinuliwe nami nishuke. Ribasika torobosika, ribasika torobosika ndarabasaka ribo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 sika ribababababababasaka rika torobosaka. Nakusihi Bwana Yesu, naomba gusa mtoto wako, naomba gusa tumbo lake. Haijaisha tumbo imevimba, haijaisha miguu imevimba, haijaisha muda na saa hii, kwa sababu ya majaribio, masikio asikie tena. Lakini naomba hiyo sikio muda na saa hii ambaye imekuwa kiziwe, ambaye imekuwa kiziwe, inawezekana kwa sababu ya ushirikina, lakini naomba Bwana Yesu muda na saa hii achilia basi, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hilo sikio kabisa liweze kusikia katika muda na saa hii, aweze kuanza kusikia mtoto wako, naweze kufunguliwa, naweze kutukuza wewe ambaye ni Bwana mabwana. Mungu, nyosha watoto wako, gusa ambaye miguu imevimba, ambaye miguu imevimba, kwa sababu Bwana muda na saa hii na machozi tu analia, hajui afanye namna gani, lakini naachilia damu yako Bwana Yesu. Ninayamini damu yako Bwana, nimeona ikitenda makubwa, nimeona ikiponya, nimeona ikiwagusa watoto wako, na leo ikawaguse tena, na leo ikawaponye. Riba Sika, ribasika, robobobobobobosika, ribasika, robobobobobosika, tarabasika, robosika, ribasika. Na leo ikawaponye Bwana Yesu, achilie uponyaji juu ya watoto wako. Nami natangaza uponyaji kwa jina lako Bwana Yesu, maana tunaokukiri, tunaokuamini, unaponya, unafungua, fungua vifungo. Naomba vifungo vikatike, minyororo ikakatike, kuta zikaanguke kwa ajili ya mtoto wako. Baba, naleta hiyo kansa mikononi mwako, naweka huo ukimwi ambao umeandamana na mtoto wako muda mrefu, ambao umekuwa pamoja naye, ambaye magonjwa yamemtesa muda mrefu. Yesu, nayalete mikononi mwako. Wewe ninakuamini, ninajua uwezo wako, ninajua utendaji wako Bwana. Meria estominakata, estominakata, ukimwi umezidi. Mungu, naomba Bwana Yesu usinyamanze kimya juu ya mtoto wako ambaye amekutegemea, ameweka matumaini kwako, na ndio maana amejigusa, na ndio maana amegusa nilipokuwa na shida, na ambayo maana amegusa, anakulilia tena muda na sahihi. Naomba badilisha maisha yake, badilisha afya yake. Haijaisha muda huyu alikuwa amechemuka, muda na sahihi hakuwa na pumua na katika pumzi zinakatika. Ninaachilia uzima, ninaachilia pumzi zako Bwana Yesu, naachilia pumzi za Yesu, naachilia pumzi ya Yesu katika jina la Yesu, ambaye aliona pumzi, ambaye aliona uzima, naita uzima katika jina la Yesu. Hayo magonjwa ambayo yamekufunga muda mrefu, haijalishi ni magonjwa ya kansa, ni magonjwa sugu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya figo, magonjwa ya utasa, wengine ambao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nasema milango ikafunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafungua kabisa kilichokuwa kimefungwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatia maji ndani, ninatia chumvi ndani ya maji leo. Ninatangaza nuru, natangaza uponyaji, natangaza kabisa uponyaji wa roho na mwili, natangaza uponyaji wa roho na mwili ndani yako baba, ndani yako mama, ndani yako kijana, ndani yako binti. Ribasika torobosika, ribasika torobosika, rikatorobosika, rikandarabasika, rikandarabasika, robosika, rishandarabasika, ribasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the name of Jesus Christ wa Nazareti. Robosaka, robosaka, ribasaka, navunja na kuteketeza. Haijalishi umefungwa namna gani, vilivyonyang'anywa vinafufuliwa kwa jina la Yesu, vinafufuliwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Ninaweka watoto wako wajazito muda na saa Bwana Yesu walio wajazito. Mungu, naomba tembelea watoto wao, waguse viumbe iliyo ndani yao, gusa viumbe iliyo ndani yao, waweze kujifungua salama Bwana. Wakati umetimia, wakati umefika. Yesu, muwezeshe mama huyo ambaye ameweka matumaini kwako, aweze kupita salama. Naweka gusa watoto wao, wazee watoto walio na hekima, wazee watoto walio na utii, wazee na watoto walio na maarifa, katika jina lako Bwana Yesu, katika jina lako Bwana Yesu, rekebesha watoto wake. Haijalishi amesema namna gani, Bwana rekebesha. Asante Bwana Yesu, asante tena kwa wale ambao wamejifungua salama, asante kwa wale ambao watajifungua salama. Asante Jehova, utukufu nenda ukurudilia. Asante Mungu wetu, naomba waguse watasa. Kuna ambao wanalia kabisa, wamemaliza miaka 5, wengine wamemaliza miaka 3, wengine wamemaliza miaka 10, kuna ambaye amemaliza hata miaka 15. Lakini Yesu, hatuangalie mwaka, lakini tunaangalia jina lako, tunaangalia nguvu iliyo ndani ya jina lako. Leo ukimgusa ribasaka rikatorobosaka rikatarabasaka, maana tumeona wengine umewagusa, umefungua tumbo zao. Natamani leo ukamfungue mama huyo ambaye anatoa machozi, ambaye anamwambia kwamba nijiandare, aweze kuondoka, aweze kurudia kwao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nitangaze ushindi, nitangaze ushindi. Yesu katukuzwe, Yesu katukuzwe, maana we peke yako unafungua, maana we peke yako unajibu, maana we peke yako unafuta machozi, unawafuta, unawafariji ambao wamekuwa wameteseka, ambao wamekuwa nakata tamaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninaukabidhi dada yako na ukabidhi kaka yako ambaye analia, anahitaji kazi Bwana, analia asubuhi na mchana, anatoa machozi, maana angalia familia, angalia Jehova Jire, anahitaji kulisha familia, anahitaji kutunza familia, na ameweka matumaini kwako, hajamtegemea binadamu, hajatumaini wayari, ametumaini wewe Bwana Yesu. Mungu usinyamanze kimya, Jehova usinyamanze kimya. Mungu tunakutarabasika torobosika rika torobosaka, wewe unapasua njia isipokuwa na njia, unafungua njia isipokuwa na njia, katika jina lako Bwana Yesu, maana tapokea utukufu, heshima itakurudilia. Mungu tarabasika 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 rika tarabasaka kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Bengereza, asante kiongozi, wewe peke ndio kiongozi, wewe peke Jehova Jire Adonai, tunasema asante Baba, maana kwa yale unayoyatenda ni maajabu Jehova Jire. Asante kwa unaotuwazia mema, asante kwa yale ambayo unaenda kuyatenda, utendea mtoto wako wa kiume na kike ambaye anahitaji kuolewa, anahitaji mwana mume mwema anatoka kwako Bwana, mke mwema anatoka kwako Bwana Yesu. Wote nawaweka mikononi mwako Mungu, wejibu kwa ajili ya watoto wako, na utukufu na heshima pokea wewe Bwana, pokea wewe Bwana, shukurani zote pokea wewe Bwana, pokea wewe Jehova. Nami niko chini ya miguu yako, niko chini ya utukufu wa na miguu yako, na baraka zako ziendelee kunishukia. Asante Mungu wangu, asante Jehova Jire, maana ninaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa mengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Mtoto wa Mungu nakwambia kwamba tuna imani na Yesu, tuna imani na huyu ambaye tunamkiri. Usikufe moyo, lakini kaza mwendo. Basi tuendelee kuombeaniana. Na tena ninaenda kukumbusha mtoto wa Mungu, uhitaji kunisaidia, basi unaweza kunisaidia kwa ajili ya safari ya kwenda kuihubiri Injili. Kila mara ninakukumbusha, usisubirie wakati tunaenda, maana unakuwa kila wakati wowote unaweza kuunga Injili, maana ni mambo mengi anayohitajikana sana sana, na katika unapoitwa mtumishi ni wengi wanaoenda kuleta na zidi kuleta matatizo, shida kwako ya kiroho, ila tena ya kimwili. Mtoto wa Mungu, msaada wako kila mara ninasema usitoe au usiunge Injili kwenda kuunga Injili isonge mbele bila kujua unachokifanya. Ni kama utakuwa kama na vile wanaokwenda lakini hawajui wanaomfuata. Omba basi, tenga muda, mshirikishe Roho Mtakatifu, na atakapokuruhusu na akikuelekeza cha ufanya, ukafanye kama vile akuelekezavyo. Tuzidi kuombeaniana. Ninawaombea na tena munaniombea. Nina imani na wale ambao wanifahamu lakini wanazidi kuniombea. Na mimi ninakuombea kaka na dada, hata sikufahamu. Mungu akubariki sana. Lakini mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema. Mungu akubariki. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Tangaza ujumbe huu, peleka kwenye, usiogope kutumia wengine marafiki, au kwenye Facebook, au kwenye Instagram, mahali popote unapotaka, ili Yesu aendelee kuinuliwa nasi tuendelee kushuka. Amina. Basi uwe na wakati mwema. Mungu aendelee kuwa na wewe. Bwana anaishi na mkono wake ni mkuu sana. Mkono wa Mungu una nguvu, una mamlaka. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Kwa heri.
Ik merk toch wel, als ik nu momenteel naar de